Karibu tena na moja kwa moja katika awamu yetu ya pili ambapo shangwe na nderemo na vifijo vilitanda katika shule ya upili ya wasichana ya St Brenda, wadi ya Misikhu, eneo bunge la Webuye Magharibi katika kaunti ya Bungoma baada ya timu ya mchezo wa kabumbu kutoa taji la Safaricom Chapa Dimba eneo la Magharibi. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na ukweto wa taarifa hiyo.
Wachezaji wa timu hiyo ya wasichana ya Brenda Girls wameshukuru kampuni ya mawasiliano ya Safaricom kwa kuwasaidia na kuwaweka kwenye ramani ya kitaifa, wakiahidi kufanya vyema kwenye michuano ya kitaifa ya Safaricom Chapa Dimba.
Kwa majina naitwa Selfa Njeri. Nashukuru shule yangu kwa mbali wametutoa na mbali wametufikisha. Wametupea support walimu pamoja na principal wetu. Hata wanafunzi wenzetu wamekuwa pamoja nasi. Tumecheza kutoka preliminaries hadi tumefika regionals. Ndio tumefuzu kwenda kiwango kingine. Tunaenda national. Tunashukuru Chapa Dimba kwa mbali ambao wametutoa.
Jina ni Deborah Mtola, nilikuwa best goalkeeper. Alafu mimi nilikuwa nashukuru Safaricom kwa kila kitu wametupatia. Kila mmoja ametupatia simu, wametupatia hadi pesa, tunasema tu ni asanti. Wamefanya tu, nilikuwa na hoji wanafunzi wenzangu kando na talanta hizi, tujitume kwa masomo ndio tuweze kufanikiwa huko mbele. Alafu nilikuwa nashukuru pia principal, gavana wetu, muendelee tu kuwa na sisi, tunasema ni asanti kwa support yenu.
Wakufunzi wa timu hiyo wakiongozwa na Dickson Simiyu na Justin Okiring wakisema ushindi huo unaashiria juhudi, japo wakisimulia changamoto ya usafiri na kutaka viongozi kuwasaidia, huku mwalimu msimamizi wa michezo shuleni humo Kilwa Kewachia akisifia mpangilio wa Safaricom na kutaka wahusishwe katika masuala ya CBC.
Tumekuwa tumeshiriki kwa Safaricom Chapa Dimba kutoka mashinani, tumeshinda game zote hadi weekend tumekuwa Kakamega Bukhungu Stadium, tukacheza na Chakol tukawapiga 4-1, tukacheza final na Bishop Njenga ambayo ni Lugari Progressive tukafunga 2-1. Na hiyo ilikuwa ni ushindi mkubwa sana kwa sababu kwa competition za shule tulitoka kwa penalties. Na sasa hivi tunaenda kuwakilisha Bungoma County kama Western Region.
Moto wenye tumekuwa naye first, unajua hatuna transport. Transport ndio imekuwa inatusumbua sana. At least tukipata means ya transport, tunaomba wadau ambao wanapenda soka, alafu pia training kit, tutashukuru.
Lastly, I want to appreciate the Safaricom organization from the sub-county up to the county level, where they started rewarding our girls. They have made us great.
Usimamizi wa shule hiyo uliahidi kuendelea kuunga mkono timu hiyo ili kuafiki mengi.
Ninaposhikilia hii tuzo ni furaha kubwa kwa shule yetu ya Brenda Girls ambao wametunukiwa ushindi wa kabumbu katika eneo hili la Magharibi, na wamepata hata nafasi ya kuweza kwenda katika kiwango cha national, na tumeshukuru sana. Si tunaweza?
Yes. Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo Beatrice Ngutuku alisema wamepokea misaada mikubwa kwa muda kutoka kampuni hiyo ya mawasiliano ya Safaricom na kutaka waendelee kuwapiga jeki.
Ningependa kushukuru sana Safaricom. Hakika Safaricom kwangu mimi amekuwa kama mkombozi wa Brenda Girls, na ninajua ya kwamba kuna mema ambayo Mungu hata atawatunukia zaidi, hata tutaweza kuinuliwa tena kwa ajili ya Safaricom, kwa ajili ya shule ya Brenda Girls.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.